Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Killer, killer.
Anaitwa Damini Ebunoluwa Ogulu kutoka nchini Nigeria, maarufu kama Burnaboy. Jamaa huyu kiukweli anazidi kuchanja mbuga na anazidi kuwapiga gepo wasanii wenzake kutoka hapa barani Afrika, wasanii wakubwa ambao walikuwa wanachuana na yeye, msanii kama WIZKID, msanii kama DAVIDO, msanii kama DIAMOND Platnumz, anazidi kuwapiga gepo hapa na mziki wake unazidi kupenya duniani kote. Right now mziki wake umefika Marekani na unazidi kupenya kila kona ya dunia. Ebana, msanii kutoka nchini Nigeria Damini Ebunoluwa Ogulu maarufu kama Burnaboy anazidi kuimarika kimuziki duniani kote, kwani amekuwa miongoni mwa wasanii kutoka barani Afrika ambao muziki wao unasikilizwa zaidi duniani kote. Ikiwa wiki kadhaa zilizopita rapa kutoka nchini Marekani Jay-Z aliweka orodha ya nyimbo zake bora anazopenda kuzisikiliza, na katika orodha hiyo akiweka wimbo wa Burnaboy. Kama unakumbuka, siku chache zilizopita Jay-Z alitoa orodha ya nyimbo ambazo kwake yeye anaona ni nyimbo bora mwaka 2019, na aliweka moja kati ya ngoma inayopatikana kwenye album ya African Giant ya Burnaboy. Ngoma hiyo ilikuwa ni Collateral Damage kama sijakosea. Ndio hiyo, sio kwamba sijakosea, ndio hiyo, nimekumbuka vizuri kabisa. Siwezi kusahau mambo kama hayo ya msingi. Anaweza kusahau namba ya NIDA, lakini mambo kama hayo siwezi kuyasahau bana matani. Namba ya NIDA ya muhimu sana. Mbali na Jay-Z, malkia wa zamani wa taifa la Marekani ambaye alikuwa wa kwanza mwenye asili ya Afrika, Michelle Obama, kama mumewe Barack, ameonyesha kuupenda mziki wa Burnaboy. Jamaa huyu anazidi kuwa wa moto kweli kweli. Siku ya Jumapili, Michelle aliorodhesha nyimbo anazopenda na miongoni mwa orodha hiyo ameweka wimbo wa mwimbaji wa Nigeria Burnaboy. Wimbo unaitwa My Money My Baby. Aliorodhesha nyimbo ambazo anapenda kuzisikiliza akiwa anafanya mazoezi. Kwenye orodha yake akisema kuwa huzisikiliza sana na hasa mwaka huu 2020. Naomba ninukuu sasa maneno ya malkia huyo wa zamani wa Marekani. Nyimbo hizi huwa zinaonekana kunipa kiboreshaji cha ziada kupitia mazoezi magumu zaidi. Yaani akiwa anafanya mazoezi magumu akizisikiliza nyimbo hizo basi anazidi kuimarika zaidi, aliandika malkia huyo wa zamani wa Marekani Michelle Obama. Aliorodhesha nyimbo nyingine nyingi tu na Burnaboy alionekana kama namba 4 katika orodha hiyo. Mbali na Michelle Obama kuweka orodha hii, ikumbukwe tu wiki kadhaa zilizopita mume wake, hapa namzungumzia Barack Obama, aliyewahi kuwa rais wa Marekani, alimuorodhesha Burnaboy pamoja na kijana kutoka lebo ya Mavin Records, anamzungumzia Rema, ambapo aliweka wimbo wa Burnaboy Anybody na wimbo wa Rema Iron Man. So Burnaboy anazidi kutajwa na mastaa wakubwa wa huko Marekani. Hongera sana Burnaboy, mziki wetu hapa barani Afrika unazidi kutoboa sasa, unaenda duniani kote. Anazidi kuwapiga gepo wasanii wenzake kutoka hapa barani Afrika, lakini sisi kwetu, sisi kama wadau wa mziki, wasanii wanapochuana basi sisi tunahesabu mziki wetu unazidi kwenda mbali, na mziki wetu unapofika mbali basi Afrika yetu nzima inafanikiwa. So waendelee kuchuana hivyo hivyo. Kesho kutwa utasikia WIZKID ametoboa pia kimataifa zaidi, amemzidi Burnaboy. Alisha kutoboa before, but right now inaonekana kama ni kipindi cha Burnaboy. Utaona DAVIDO pia kamzidi Burnaboy, utaona DIAMOND Platnumz pia kamzidi Burnaboy na vitu kama hivyo. Ila kwa sasa hivi Burnaboy ashikiki. Mwaka 2018 na mwaka 2019 hawezi kabisa kuisahau miaka hiyo katika career yake ya muziki na maisha yake kiujumla. Na imani kabisa mwaka 2018 na 2019 ametengeneza hela nyingi sana kupitia muziki, kitu ambacho tunakitarajia kwa mastaa wetu wengine wakubwa kutoka hapa barani Afrika waende pia huko wakatuwakilishe vizuri. Una lipi la kusema juu ya hilo? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Langu jina ni Middle Simba. Bye bye till the next time.
Night away. Now we are one.
Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middle Simba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middle Simba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Au unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middle Simba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.